Huu ndio utajiri anaomiliki Mbosso, msanii aliyejiunga na lebo ya WCB Wasafi mwaka 2018. Na kitu cha kwanza, anamiliki magari matano ya kifahari. Kumbuka anamiliki gari aina ya Prado moja, Land Cruiser moja, lakini pia anamiliki Toyota Crown ambayo alipewa zawadi na kampuni ya WCB Wasafi. Na ukiachia magari kama hayo, ana gari lingine la kifahari aina ya Benzi, na gari hili huwa mara nyingi huwa analitumia mara kwa mara akiwa na show za mikoani. Na gari aina ya mwisho kabisa anamiliki V8 moja, ni gari moja kali kama unavyoliona hapo, msanii Mbosso Khan. So hiyo ni listi ya magari matano anayomiliki Mbosso Khan. Na ikumbuke ukiachia hayo matano, kuna magari mawili kawapatia wazazi wake, babake gari moja na mamake gari moja kama unavyoyaona katika picha hii hapa. So ukijumlisha na yale matano, anakuwa familia yake ina magari saba ambayo anamiliki au inamiliki familia ya Mbosso Khan. Ikumbuke baba na mama ni nguzo ya maisha, hivyo aliamua kuwanunulia magari wao wanatembelea. So hiyo ni love ambayo ameweza kushow msanii Mbosso Khan kwa wazazi wake. Kitu cha pili, anamiliki majumba. Ikumbuke jumba ambalo anakaa hivi sasa Mbosso Khan alijenga yeye kwa gharama zake toka msingi mpaka kuliezeka, na lina uwanja mkubwa, swimming pool ya kutosha, lipo jijini Dar es Salaam. Na ukiangalia channel ya Wasafi TV utaliona jinsi lilivyo kubwa. Jumba hili Mbosso aliweza kusema kwenye moja ya vipindi vya Wasafi kwamba alijenga kwa shilingi za Kitanzania milioni 400, na ndio jengo ambalo anaishi mpaka sasa msanii Mbosso Khan. Jengo hilo hapo unaloliona hapo. Jengo lina swimming pool, lakini lina eneo kubwa zaidi la kupumzika. I mean lina uwanja mkubwa sana, jengo la msanii Mbosso Khan. So ni jengo la kifahari kwa ukilinganisha na umri alionao msanii Mbosso Khan. Anamiliki mijengo, ni ameamua pia kuwajengea wazazi wake mjengo wa kifahari kule kwao Kibiti. So ameshow love pia kwa wazazi wake, kuonyesha mafanikio yana, ukipata mafanikio usisahau kwenu. So huo mjengo unaoona hapo ni mjengo ambao Mbosso ameujenga special kwa ajili ya kuwapa wazazi wake kule kijijini kwao Kibiti. Lakini kitu cha tatu anachomiliki msanii Mbosso, ikumbuke kwamba anamiliki album. Album inakwenda kwa jina la Definition of Love. Album hii imetolewa mwaka 2021, ikiwa na mikwaju mingi na yote inafanya vizuri katika digital platform zote kama YouTube na Deezer na hata Spotify ambako huwa wasanii wanauzia kazi zao. So ni kitu kikubwa na ni heshima kubwa kumiliki album, ambapo anamiliki album moja. Kitu cha nne, anamiliki studio ya kwake binafsi. Mbosso ana home studio ambayo ikidevelop vizuri itakuwa ni biggest studio ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kurekodi ngoma za kwake, lakini pia kurekodi au kufanya biashara na wasanii ambao wanapenda kurekodi katika studio zake. So ni kitu kikubwa anachokimiliki msanii Mbosso. Kitu cha tano, anasema kwa Mwafrika, hata ukiwa na mali nyingi lakini huna watoto ni dosari ya udoa. So Mbosso kwenye hii stage hayupo, yeye amebarikiwa na Mungu kuwa na watoto wanne. Ana watoto mapacha kama unavyoona hapo, lakini pia ana watoto wengine na kila mtoto ana mama yake. So Mbosso licha ya utajiri wa mali, lakini pia ana utajiri wa rasilimali watu ambapo ana watoto wanne. Ni good news na ni kitu kizuri zaidi kwa upande wa Mbosso. Na Mbosso amekuwa maarufu kupitia pia mitandao ya kijamii ambapo YouTube anafahamika na ana subscriber wengi, views wa kutosha, na Instagram pia ana views kibao na followers wengi. So unaweza kuona ni jinsi gani pia licha ya utajiri lakini anapendwa na watu. Kitu cha mwisho, anatoa support kwa vijana ambapo huwa anawalipa wale watu wa mabouncer ambao huwa wanamlinda yeye. So huo ndo utajiri anaomiliki Mbosso Khan. Asante.